Wazi Goodluck anaweza akakupa kibao chochote kwa ajili ya aidha kumshukuru Mungu, kutoa pongezi na chochote kile, mambo yakaenda poa sana. Lakini upande wa pili sasa haupati usumbufu. Hao watu wanahitaji huduma yako ya kuandikiwa upande wa pili naongelea.
Kuna wasanii mpaka sasa sisemeshani nao kutokana na misimamo yangu ya kiimani. Kwa hiyo anakufuata anakwambia, bwana, mimi nataka uniandikie kwa sababu najua una uwezo wa kuniandikia, najua una uwezo wa kunipa kile ninachotaka. Kwa hiyo unapomweleza msimamo wako wa kiimani na namna ambavyo huwezi kumsaidia katika eneo hilo, basi inageuka kuwa chuki. Kwa hiyo wako wasanii wengi hawaongei na mimi kwa sababu wanahisi nimewanyima kufanikiwa.
Wao wanaamini kwamba Goodluck anaweza kuniandikia ngoma ya kidunia ambayo mimi naweza nikatoka.
Yeah. Yeah.
Na Goodluck sasa
Haandiki tena nyimbo hizo. Kwa hiyo kwa sababu wamewahi kusikia umeandika nyimbo nyingine na zimefanikiwa, sio kufuata ukamwambia ukweli kwamba bwana, mimi kwa sasa siandiki, inageuka kuwa kama unaweza kusema beef. Yani inakuwa hivyo. So unakuta alikuwa rafiki mwanzo mmeanza, alikuwa rafiki kabisa, sometimes anakupigia, siku hizi ni kimya tu, kwa sababu hauwezi kufanya tena hivyo. Kwa ule msimamo wako unakuta ni hivyo. Sasa hata nimetoa wimbo mpya unaitwa Wachaone, unampa bro, nipostie na wimbo wangu mpya unaitwa Wachaone, nimetoa albamu, nakwambia poa poa kaka, haina shida, ila haposti wala nini, kwa sababu anajua huyu jamaa siku hizi hawezi kunisaidia, sio msaada tena.
Oh yeah. Bana.